Mwalimu Douglas Meshack Mhini, ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Pwani. Leo tulikuwa na kikao cha mkutano mkuu wa chama cha walimu wa nusu muhula, kwa maana ya kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama cha walimu Tanzania ni kwamba kila baada ya miaka miwili na nusu nakuwa na mkutano mkuu. Na katika mkutano mkuu huu, moja ya kazi ya shughuli za mkutano huu ni pamoja na kujadili taarifa ya kazi za chama kwa kipindi cha muhula wa kuanzia 2020 mpaka 2022, ambayo tayari ni katika mujibu wa katiba yetu ni kipindi cha miaka miwili na nusu ambayo imeshatimia tayari. Na katika kikao hiki pia tunajadili taarifa inatolewa, chama kinatoa taarifa ya mapato na matumizi, mapato na matumizi ya chama katika kipindi chote cha miaka miwili na nusu, alafu inapelekwa kwa wanachama, wanachama wanajadili, na kwa bahati nzuri wamejadili vizuri, wamejadili mipango kazi vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi chama katika mkoa wa Pwani, hasa kwa wilaya hii ya Kibaha ambayo ina halmashauri mbili, iko vizuri, wamefanyiwa kazi, kwa maana ya kwamba katika utaratibu wa chama cha walimu kuna mikutano mikuu pia, na pia kuna kitu kinaitwa baraza, baraza la chama cha walimu ngazi ya taifa, ambao wajumbe wake kila mkoa unashiriki. Kwa hiyo katika kipindi hiki tulitoa maelekezo kwamba watoe mafunzo kwa walimu ambao ni wawakilishi wa vituo vya kazi. Mafunzo hayo yalishatolewa, na kama unavyoshuhudia leo hapa mkutano ulikuwa mzuri, kwa maana ya kwamba walimu wote wameshaelimika, na tulijitahidi sana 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 kuwasisitiza wafuate hasa wajibu wao wa kazi, na kikubwa zaidi ni kutimiza yale majukumu ambayo chama kimewekea, kwa maana ya kwamba kumwangalia mtoto huyu matokeo yakiwa mazuri, maana yake na chama nacho kitakuwa kinafanya kazi.
Ngimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa chama cha walimu nayewakilisha mkoa wa Pwani. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa nusu muhula wa chama cha walimu wilaya ya Kibaha. Tumekuwa hapa kwa takriban siku nzima tukipokea taarifa ya kazi pamoja na taarifa ya fedha ya chama kwa miaka miwili na nusu. Kwa kweli taarifa yote imesomwa mbele ya wawakilishi ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu, na kwa namna pekee wameipokea. Kipekee wa wilaya ya Kibaha kwa namna ambavyo taarifa yao ilikuwa imeandaliwa kwa weledi, na pia namna walivyoipokea na kujadili na baadaye kupitisha kama taarifa rasmi ya nusu muhula. Na sisi kama viongozi wa kitaifa tunadhani kwamba utaratibu huu tuliouandaa kikatiba ukiendelea kutumika vizuri, demokrasia ndani ya chama chetu itakuwa sana. Nipende kutoa wito kwa wanachama wetu mahali pote walipo, wasiendelee kurubuniwa na vyama vingine vinavyoingia kwa mlango wa kuwadanganya au kuwashawishi kwamba kuna pesa zinatolewa chache kwa lengo la kuwa wahame kwenye chama chao. Chama chao ni makini, chama chao kinatumia miongozo, katiba na kanuni za chama kuhakikisha muda wote wanachama wanapata elimu ya kutekeleza wajibu wao na elimu ya kupata haki na maslahi yao. Na wanapokuwa na changamoto, chama kinakaa na mwajiri kuhakikisha kwamba kinatoa changamoto zinazomsibu walimu.
Mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Kibaha, ambapo tuna jumla ya matawi 117. Siku ya leo tulikuwa na mkutano mkuu wa kikatiba wa miaka miwili na nusu, ambao kikubwa tulijikita kwenye kutoa taarifa za kazi za chama kwa miaka miwili na nusu, lakini kuwasomea mapato na matumizi kwa muda wa miaka miwili na nusu. Tunamshukuru Mungu tumemaliza kikao chetu salama na wanachama wametupongeza kwa kazi ambazo tumezifanya. Taarifa zote tulizozitoa zimepokelewa, na kubwa zaidi kwa kuweza kufanikiwa kujenga ofisi yetu katika kipindi hiki na kuhamia. Maanake ilikuwa ni changamoto kubwa katika chama cha walimu Kibaha, hatukuwa na ofisi, tulikuwa tunakaa ofisi ya mkoa. Lakini pia tumeona kuna changamoto la wanachama kufahamu kazi mbalimbali za chama, wakati mwingine wanakutana na vyama vingine ambavyo vinawashawishi. Kwa hiyo tumeazimia tufanye ziara za kutosha ili kuendelea kutoa elimu kwa wanachama na kutatua kero zao mbalimbali.
Wa mwakilishi wa shule ya msingi Maendeleo wa chama chetu cha CWT. Mkutano wetu wa leo umekuwa ni mzuri, umekwenda vizuri, kwanza umekwenda kwa wakati, lakini pia viongozi wetu wamekuwa makini sana kuelezea hoja za msingi na wamezielezea katika ufanisi mkubwa. Changamoto kubwa ni swala la madai mbalimbali kutolewa kwa wakati. Madai mengi yanatolewa lakini nje ya wakati. Nitolee mfano swala la nauli. Nauli zinatolewa lakini baada ya mtumishi kuwa ameshakwenda kwenye safari yake, sijui niseme.
Kwa hiyo yale madai yakitolewa kwa wakati yatapunguza zile changamoto za watumishi.
Naitwa Mwalimu Dumisan Peter. Tulikuwa na mkutano mkuu wa nusu mwaka wa chama cha walimu hapa. Mkutano umekwenda vizuri. Tumejadili mambo mengi yanayohusu kada yetu ya walimu na tumekubaliana kurudi na kuyafikisha kwa wanachama wenzetu ambao ni walimu tunaowawakilisha kwenye kiwanda, ili yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu kuyatekeleza tuyatekeleze, na yale ambayo yanahitajika kufika ngazi za juu basi tumekabidhi kwa viongozi wetu ili waweze kutusemea huko mbele.
Lakini.
Kwa kiasi kikubwa yametekelezeka kwa sababu wao ndo wasemaji wakuu wanaotusemea na sisi ni wasemaji wa ngazi ya chini ambao tunachukua maoni.